Tumemlipa hela zinazidi kuingia nyingi kwenye club.
Performance umeionaje ukilinganisha na performance ya mchezo uliopita?
I said nimefurahi na mtu aliyoiangalia Yanga Malawi na akaiangalia Yanga ya leo atagundua ile ya Malawi ni Yanga afu hii hapa ni Yanga Afrika. Oya, sina cha kumwambia Romain Folz, lakini tunashukuru baba yangu. Tunashukuru baba yangu. Hatutakuwa na mengi nikimkumbuka Romain Folz nachoka mimi mtoto wa Clemence Mwandambo. Nachoka kweli kweli. Lakini sisi tunamshukuru.
Ni kama aliwachelewesha hivi.
Tulichelewa lakini kuna sehemu katupeleka. Unajua angeweza labda kutufungisha goli 6 mpaka 7 kama angekuwa mwalimu mbaya. Tungekuja hapa ingekuwa ngumu kufanya comeback. Lakini goli moja kocha kaiweka timu vizuri, ameondoka. No, maisha ya mpira wa miguu. Makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Hata anayefundisha sasa hizi Yanga sio kwamba atakuwa milele. Tunashukuru kwa mchango wake, lakini kwa Yanga hii Zimbwe anataka kutafuta namba. Jana nilikwambia kuondoka kwa kocha ni faida kwa wachezaji. Kila mchezaji anajaribu kumuonyesha kocha ana nini. Na leo umeona Israel anapambana, Zimbwe anapambana, Dickson Job captain amefunga goli la kutupa confidence. Ibrahim Bacca umeona ni kama amezaliwa upya. Eneo la katikati nadhani tukiacha uchoyo, tukiacha kupongezana kwenda hatua ya makundi, tunapaswa kukaa na kuandika hata appreciation post kwa Duke Abuya. Amekata sana shanga katikati. Eneo la katikati pale Silver Strikers walikuwa yani wamevurugwa, waelewi nini watafanya. Simemwona mpaka ule nani chizi nini?
Chizivunga.
Uchizivunga muda wote alikuwa kama mchuzi uliovunda. Yaani hatembei afanye nini kwa sababu ya nini? Kwa sababu Duke Abuya amelishika eneo la katikati. Unfortunately walimuumiza muda, lakini ili ujue Yanga ina utajiri wa wachezaji. Hakuna aliyemkumbuka muda kuingia tu kwa Edmund John. Oya, huyu Edmund John ni kuni ya akiba. Nimemwona Offen Chikola anavyocheza ni kuni ya akiba, lakini huyu Edmund John kama anaendelea kuaminiwa hivi atakuja kuifikisha Yanga sehemu kubwa sana. Yanga tuna wachezaji ambao kwanza alikuwa anakaa pale nawaambia watu, hivi hapa ndo Musa Barakonte hayupo. Hapa ndo Ikua hayupo. Hapa ndo namuona Lassine Kouma anapasha hata hajaingia. Nikaambiwa tena Clement Mzize yuko kabisa nje ya uwanja huko anaendelea na mambo yake bado ana injury. Oya, hii Yanga ina utajiri wa wachezaji.